Kwa majina naitwa Kelvin Onesmo Mramba. Hii wiki imekuwa ya moto sana kwetu hapa nyumbani Tanzania. Simba wamecheza kwenye bonanza lao la Simba Day. Tumemaliza bonanza letu la Yanga Day. Sisi tumeondoka na furaha kwa sababu tumeiona timu yetu, wachezaji wameimarisha viwango vyao, tofauti hata na timu nyingine. Simba kuna mchezaji ambaye tulikuwa tunaambiwa yeye aruki anafunga, lakini tumemwona amekosa penalty. Hii Yanga imekuwa marvelous kwa sababu tumeijaza uwanja wa Mkapa, tukajaza uwanja wa Uhuru, na zingebaki dakika chache ndugu yangu tulikuwa tunaenda kuomba funguo za Chamanzi au pale uwanja wa KMC Mwenge ili wananchi waendelee kuingia na kuenjoy burudani hata kwenye big screen ndugu yangu.
Kwa ujumla weekend hii umeitazamaje kwa mechi hii kuelekea sasa siku ya Simba na Yanga ambapo mchezo utakuwa ni tarehe 8, mchezo wa ufunguzi kabisa wa ligi?
Unajua dabi ni dabi always. Ukiwa vizuri unaweza ukafungwa na timu ambayo haiko vizuri. Timu ambayo haiko vizuri inaweza kupata matokeo mbele ya timu ambayo haiko vizuri. Nadhani kikubwa ni timu yangu Yanga kukaa kule Avic Town, kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Unaweza ukaandafia Simba labda ukaona ni dhaifu, wakaja kwenye mechi wakakuonyesha makali yao. Kwa hiyo nadhani kocha Gamondi, na hili namwamini kocha Gamondi, anapokuja kwenye mechi za dabi anakuja with the respect ya mpinzani. Na kama tutaheshimu wapinzani tutapata matokeo siku hiyo ndugu yangu inshallah.
Kwa msimu sasa unatazamaje utakoenda kuanza?
Msimu ni mgumu ndugu yangu. Speaking out ya Simba na Yanga kwenye haya mabonanza, kuna timu inaitwa Azam FC. Nimeiona imecheza na Rhino Sport ya Rwanda, mpira mkubwa sana, wachezaji wa viwango. Coastal Union nadhani unawajua, wamecheza Kagame Cup, wameonyesha kiwango kikubwa. Singida Big Stars wamemchukua Joseph Gide na wachezaji wengine wakubwa ambao wa ASEC Mimosas. Sasa unapoona ligi imekuwa timu ndogo zinachukua wachezaji wakubwa, tegemea kuiona ligi yenye ushindani mkubwa mkubwa. Pengine ligi kuu ya NBC tunaweza tukarudi kwenye nafasi yetu ya 5 kwa ubora barani Afrika baada ya kupoteza nafasi moja msimu huu na kuwa nafasi ya 6 kwenye ligi bora barani Afrika.
Nini sasa unakiona sasa kuelekea katika mechi hiyo na watani wenu wa jadi ambao kikosi chao nao wamekitambulisha? Kikosi chao pia unakituzungumziaje kwa msimu huu?
Wameboresha kwa kiwango chao, lakini bado Simba naona matatizo ni yale yale. Siongelei utani kwa sababu Simba ni watani zangu. Kuna maeneo ambayo Simba bado sana kuikuta Yanga, na kama watakuja vibaya kwenye dabi ya Kariakoo naziona 2+. This time naziona 2+ kuanzia goli 2, Simba watapoteza. Lakini pia kwa timu yangu Yanga, kwa aina wanavyocheza pia sioni tukiondoka na clean sheet kwenye mchezo huo. Kwa hiyo it depend na kujibu mapigo. Umefungwa moja ufunge mawili, umefungwa mawili ufunge matatu. Lakini kusema mtu ataondoka nyavu zake zijatikiswa sioni kwa dabi ya mwaka huu.
Nikushukuru sana, pengine sema na wanayanga ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea sasa katika msimu ujao.
Cha kuambia tu wana Yanga, msimu ndio umeanza, hii timu inahitaji support, tunatakiwa kuisupport kila sehemu, wao waje tushinde. Unajua Yanga inaposhinda ndio wananchi wanakaribia kunywa supu. Kwa kama Yanga inapoendelea kushinda ndio supu zitaendelea kuwa nyingi. Yanga tumekuwa na utaratibu wa kushangilia timu yetu popote inapoenda. Kuna mchambuzi ashawahi kusema kwamba afahamu Simba na Yanga wapi ni wengi, lakini anachofahamu mashabiki wa Yanga wana moyo na uchungu sana ya timu yao. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo kauli ishike, na sisi Yanga msimu huu tunaenda kuisupport timu yetu nje na ndani ya mipaka ya Tanzania.